Ujambo popote ulipo mpenzi mtazamaji, natumai mzima buheri wa afya. Karibu katika taarifa zetu za Dira ya Hope TV jana leo. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi. Na madaktari humu nchini chini ya muungano wa KMPDU kwa mara nyingine tena wameibua wasiwasi kuhusu malalamishi yao ambayo wanasema hayajashughulikiwa. Miongoni mwao uhaba wa wahudumu wa afya na serikali kufeli kuajiri wahudumu zaidi wa afya pindi wanapohitimu. Akihutubia wanahabari, katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah ametoa changamoto kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuhakikisha kuwa kwa utekelezaji wa ajenda ya afya kwa wote UHC ni miongoni mwa masuala yanayopaswa kuongezwa kama ajenda wakati wa mazungumzo ya maridhiano ya pande mbili yanayoendelea kati ya Azimio na Kenya Kwanza. Madaktari hao wametoa wito wa kuajiriwa kwa wahudumu wa afya zaidi ili kuboresha huduma za afya.
Solidarity forever, for the unions makes us strong.
As KMPDU, with our brother Kuko, we are demanding that the current bipartisan talks that are ongoing, the issue of healthcare, the health agenda must be part of this discussion. We are also saying that the government promised in the manifesto of Kenya Kwanza to employ 20,000 healthcare workers. We have perused and scrutinized the budget, and we have not seen these actually put as part of the plan. We are therefore demanding that the government need to stand up and do be accountable and actually employ the 20,000 healthcare workers that were promised, rather than leaving the doctors and the healthcare workers to wallow in desperations while Kenyans are suffering.
Tunahitaji kuwa na makubaliano especially katika ile kitu tunaita CBA, ili CBA ziweze kuangazia matatizo ambayo wahudumu wa afya wanapata na ziweze kutekelezwa. Kwa mfano kama wa maafisa madaktari bingwa wako na CBA ambayo haijatekelezwa, iweze kutekelezwa. Sisi wenyewe tumeendelea kuongea katika meza kwa miaka 4 bila kuweza kupata. Basi tunasema kwamba kama wahudumu wa afya tumewaunga hapa wenzetu ili kwa ajili ya kuangazia matatizo tulionayo. Hata sisi tukiwa tunasimama kila wakati the same same problem ndio tunaongelea. Basi mwito wetu kwa serikali ni kwamba wafungue macho na waweze kuhusisha matatizo yale ambayo yaliyopo yanayohusikana na afya yaweze kuwekwa katika yale maongezi ambayo yanaendelea pale Bomas.
Tukisonga mbele ni kwamba Kenya imeondoa vikwazo vya visa kwa wamiliki wa pasipoti za Indonesia baada ya mazungumzo ya Rais wa Indonesia Joko Widodo anayezuru nchini. Akihutubia wanahabari katika ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto amesema kwamba majadiliano yake na Widodo yaliguzia biashara ya uwekezaji pamoja na ushirikiano katika elimu ya juu, elimu ya msingi na kuwezesha makampuni ya Indonesia kuwekeza katika usindikaji wa mafuta kupika. Ziara ya Widodo inajiri baada ya waziri wa biashara Moses Kuria kuzuru nchi hiyo mwezi Mei mwaka huu alipozungumzia sekta ya biashara baina ya nchi hizo mbili.
This visit by Your Excellency reaffirms the strong bonds of friendship between our nations and show our interest in deepening and strengthening our partnership to enable us thrive now and into the future. The instruments that have been signed here will go a long way in providing the necessary environment for us to scale up that trade. I have also agreed with my good brother, President Widodo, and our delegations that we will be working on a preferential trade agreement between our two countries that will be concluded, as has been instructed by the President and I, in the next 90 days. We have additionally discussed the importance of entering into a bilateral investment treaty, as I have said, that will provide a stable and predictable investment environment, which is a precondition for accelerated private sector investment. We have tasked our two joint teams to finalize these pieces of agreements. I have informed His Excellency the President that Kenya is open for business. A significant step in this direction must remain the relaxation of and progressive abolition of visa restrictions to enter or to entry between our two nations.
On our part as Kenya, we have taken the decision to extend the visa-free entry not only to holders of diplomatic and service passports, but to all holders of Indonesian passports.
Na vuguvugu la Linda Ugatuzi limeelekea mahakamani kupinga amri ya Rais William Ruto kwamba malipo yote ya serikali yafanywe kidijitali na kuelekezwa katika nambari moja almaarufu paybill. Kulingana na agizo la rais hapo awali, wizara zote za serikali zinahitajika kuwa katika sehemu ya uwasilishaji wa huduma zote za serikali kwa eCitizen kabla tarehe ya mwisho ya Septemba. Rais William Ruto mnamo Juni tarehe 30 aliagiza kwamba zaidi ya nambari 1,000 za paybill zinazotumika kukusanya malipo ya huduma za serikali zifungwe ndani ya siku 90.
We have just submitted a petition to the High Court and added the certificate of urgency, given that judges are on recess. We are seeking the court to squash President William Ruto's unilateral and arbitrary direction on the closure of all government digital payments so as to allow onboarding of all government services, national and county, into one digital payment platform, eCitizen, effective from 30th September this year, 2023. This is contrary to the public finance management for the following reasons. One, there is not in force any framework for managing the proposed single digital payment platform. Two, there has not been any public participation in formulating the single digital payment platform. Number four, the centralization of all national and county government payment into a single one is contrary to the spirit of devolution, as it does not promote the distinctiveness of national and county level governments. Besides the illegalities in the matter, we are concerned that the president is the supplier of the platform where these payments will be taking place, hence for his personal benefits, just like we have seen that in other platforms such as Hustler Fund.
Huku Rais William Ruto akitarajiwa kuzuru kaunti ya Bungoma wiki ijayo baada ya kutoka Kisii wikendi jana, baadhi ya viongozi wamemtaka kupeleka maendeleo eneo hilo sawia na maeneo mengine nchini. Wakizungumza katika eneo la Bumula, kaunti ya Bungoma, mbunge wa Bumula Wamboka Wanami na aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa wamesema kuwa itakuwa heshima kwa wakazi wa magharibi mwa nchi iwapo serikali ya Kenya Kwanza itapeleka maendeleo eneo hilo. Ruto anatarajiwa kuzuru Bungoma ambayo ni mojawapo ya kaunti za eneo la magharibi mwa taifa, sehemu inayojulikana kwa mtaani kama Mulembe Nation, Jumamosi ya Agosti tarehe 26.
For once, heshimu Waluhya. We are not children of a lesser God. Mimi nataka sana kukutana naye. Niko na ujumbe moja, mbili, tatu. Sisi tumeona juzi rais amekuwa Central siku 5. Ameweka maendeleo huko in excess of 300 billion. Niko na hiyo taarifa kabisa, niko nitasoma. Sisi, mimi nataka akikuja Bungoma, hii barabara hii mnasema hapa ni barabara kidogo sana, haifiki hata milioni 250. Sisi tunataka tangible development.
Waliahidi ya kwamba watakuja hapa wafufue viwanda vyetu vya Nzoia, Mumias, hadi kule Muhoroni, Sony. Tunavyoongea hivi sasa, kwa mara ya kwanza kwa historia yetu, viwanda vyote vya sukari vimefungwa. The next 6 months hakuna kiwanda hata kimoja kitakuwa kinafanya kazi.
Na kamati ya kitaifa ya mazungumzo inasema kuwa mazungumzo ya pande mbili kati ya Kenya Kwanza na Azimio yanaendelea vyema. Kamati hiyo imesema imeridhishwa na maendeleo ya mazungumzo hayo yaliyoingia siku ya tatu.
Jumatatu hii. Kulingana na kiongozi walio wachache bungeni Opiyo Wandayi, hoja ya kutaka kuanzishwa kwa kamati hiyo kisheria imetumwa kwa Seneti baada ya kupitishwa katika bunge la kitaifa na bunge la Seneti inatarajiwa kufanya kikao cha dharura kuzungumzia swala hilo.
The two technical teams presenting both sides in the dialogue have continued to engage very, very constructively, and especially on the twin issues of the framework agreement and the framing of issues. We have therefore agreed that we continue with the work and that the two technical teams will be meeting continuously from tomorrow up to Thursday. And then the whole committee, the National Dialogue Committee, will reconvene on Friday, the 25th of August at 10 a.m. In the morning to continue this work.
We have given ourselves a timeline of 60 days, and there are concerns that days are running, but it's good to confirm to the country that those days will start counting when that motion is also formally adopted by the Senate. Therefore, we are within time, and we have been able to deal with almost all the preliminary issues that, as we appreciate, the technical committee has been working on, and they have made very good progress. And that is why we've also requested them today to now sit and finalize on all the other pending preliminary issues in terms of framing the agenda items and agreeing on the revised framework agreement that will guide the talks throughout to the end. And we are hopeful that this process will proceed as planned and finalized in time.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka wahudumu wa bodaboda kuilinda sekta hiyo dhidi ya magenge ya wahalifu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa mafunzo wa Bodaboda Yangu Ofisi Yangu katika kaunti ya Nyandarua, Gachagua amesema kuwa serikali ina nia kusaidia sekta ya bodaboda ambaye ni kichocheo kikuu cha uchumi wa nchi. Mpango huo ambao unafadhiliwa na mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau itawafunza waendeshaji bodaboda 256 kuhusu uwekezaji akiba na uwekezaji wa hazina ya kitaifa ya bima ya afya, usalama barabarani miongoni mwa nyingine.
I have told the police that boda boda riders are not criminals, they are businessmen. Hata kama biashara yao ni kidogo, ni wafanyabiashara, waheshimike na wasihangaishwe, wasisumbuliwe. Lakini pia tufuate sheria. Let us follow the traffic laws. Number two, let us not allow boda boda riders to be infiltrated by criminal gangs. Because wakora wakijificha kwenu, wanakuja kuibia watu, wanakuja kuvuja manyumba ya watu, wanachukua vibeti za akina mama. Saa ile wanatafutwa, wengine ambaye hawahusiki watalaumiwa. So you must be your own policeman among yourselves. You must, this group here, the trainer of trainers, lazima mjuane, you know who is who, and you don't allow criminal elements within your industry, within your enterprise. Tumekubaliana vijana? Because mkikubalia wakora waingilie biashara yenu na watumie hii biashara ya bodaboda kufanya ukora, saa ile officers wa usalama wanakuja, watakuja kusumbuana na nyinyi.
Na kimataifa ni kwamba Somalia imepiga marufuku mitandao ya kijamii ya TikTok na Telegram na mtandao wa uchezaji kamari ya 1xBet, huku ikisema kuwa majukwaa hayo yanatumiwa na magaidi kueneza jumbe zinazopotosha jamii. Hatua hii inajiri huku Somalia ikitangaza lengo kubwa la kuliangamiza kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab ambalo bado linadhibiti maeneo makubwa ya nchi hiyo ndani ya miezi 5 ijayo. Katika taarifa, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia iliagiza watoa huduma za Telegram, TikTok kutekeleza marufuku hayo kufikia Agosti tarehe 24, la sivyo wachukuliwa hatua za kisheria.
Mkutano wa hivi karibuni usalama wa mtandao Mogadishu uliangazia athari mbaya za majukwaa ya mtandao wa vijana. Rais Hassan Sheikh Mohamud ameapa kuwaondoa wanajihadi katika nchi hiyo yenye matatizo ya kiusalama na anatarajiwa kutangaza hivi karibuni awamu ya pili ya mashambulizi dhidi yao kusini mwa Somalia. Michezoni ni kwamba Isaac Gitonga aliibuka mshindi wa mkondo wa 12 na mfululizo wa gofu wa NCBA uliofanyika katika klabu ya gofu ya Kitale hapo jana. Mashindano hayo ambayo yalivutia idadi ya wachezaji 84 wa gofu yalilenga kupata nafasi ya kucheza katika fainali kuu ya mashindano hayo. Kufuatia mchuano wa Kitale, mfululizo huu na utarejea tarehe 2 mwezi ujao kwa mkondo wa 13 katika mkahawa wa Great Rift Valley Lodge.
There have been a lot of exciting activities around when it comes to golf, both for the juniors and even for seniors. We are quite impacted by the fact that NCBA is also sponsoring the Kenya Golf Union series, and having them here is a big plus for us. The participation turnout today was quite impressive, being so because we usually invite golfers from other clubs to come. Sometimes they could total a number of 20, but because they had other tournaments, that was a bit of a challenge. But to put together almost 70 golfers was quite impressive.
Kwingineko ni kwamba dereva wa timu ya mbio za magari ya KCB Karan Patel na mwendeshaji mwenza wake Tausif Khan wameelekeza macho yao kwenye mashindano ya Gorilla ya Rwanda yanayotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Wawili hao walitawaza ushindi wa mkondo wa nne kuwania ubingwa wa Afrika mwishoni mwa juma. Kwa sasa wanashika nafasi ya tatu katika ubao wa vinara wa mashindano ya mbio za Afrika ERC wakiwa na pointi 60 baada ya ushindi wa wikendi nchini Burundi. Kufikia hapo natamatisha Dira ya Hope TV jioni leo. Shukrani za dhati mpenzi mtazamaji kwa kutegea taarifa zetu na pia kwa wale wote waliweza kufanikisha taarifa hizi. Tupatane kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi.